All right, all right. Hi, how are you? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kila wakati. Na Mungu anatupenda na anatuwazia mema. Natumia kwamba mwezi wako wa Oktoba unaendelea kuwa salama kabisa. Na natumia kwamba umekuwa vizuri kabisa, unaendelea kukaa katika neno la Bwana. God is faithful. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. I thank God for the grace. Indeed, the grace of the Lord is always sufficient. And so ninaomba hii neema ikazidi kuwa kubwa, ikazidi kuwa kuu kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. So today I just want to encourage you. Tuko katika mwezi wa 10 na 2021, sijui imekupeleka namna gani. Sijui ni mambo gani ambayo umepitia. Sometimes unaweza ukakaa ukasubiri Bwana, ukasubiri Mungu, ukaona kana kwamba haji, ukaambia Mwenyezi Mungu, na vile Bwana nimekusubiri, vile Bwana nimekubaliana na neno lako. And sometimes we may feel like God is far. Ina happen hivyo, by the way. Ina happen. Sometimes you just feel like God is far. Unauliza hapa itakuwa namna gani? But today I have come to encourage you. Nimekuja kukutia nguvu, maana hili neno limenitia nguvu mimi mwenyewe. So nataka pia likutie nguvu, litutie nguvu sote tunapoelekea katika Galilaya. Wanaligi, ya kwamba Mungu wetu si Mungu wa kututumia vibaya. GodIsNotAUser. You see, mwanadamu anaweza akakutumia vizuri sana. Na wengi wetu tumetumiwa. Mtu anakutaka kwa sababu kuna kitu ambacho ameona uko nacho, anakitarget. The moment wanakipata, shup, hautawaona tena. Vrrr, wameshaenda. Have you experienced that? Ushaipitia hayo? Mimi nishawahi. Mtu anakutaka kwa sababu kuna kitu anajua ya kwamba kile kitu ambacho niko nacho, huyu dada ako nacho, huyu jamaa ako nacho. Kwa hivyo anakushikilia kwa muda. The moment anakipata, rrr, kwisha maneno. Kwisha maneno. Na wengine wako hapo because wanaona you are doing well, you are doing very good. Kwa hivyo wanataka ma connections, wanataka kukaa hapo karibu na wewe. Mambo yakianza kwenda vibaya, hutawaona tena. Those are users. Mtu anakutumia vibaya ndio aweze kufikia mahali. Na mimi nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, hata kabla niingie katika kitu ambacho nilikuwa nataka kusema kabisa, ya kwamba users in your life na waondoke katika jina la Yesu. Hautatumika tena. Umetumika kwa muda mrefu. Wamekutumia vibaya. Ni kama vile ambavyo Lutu, yeye alikuwa tu ana hang around Abraham tu. Ana hang around Abraham. Unajua, just hanging. People are just hanging around. Ana hang around wewe. Hakuna kitu anakusaidia. Wanakunyonya tu, hautanyonywa tena. Ya nguvu zako hazitanyonywa tena. Fedha zako hazitanyonywa tena. Idea zako. Ai, wanakunyonya nyonya bure, alafu wanakutumia vibaya, wanakutupa nje kama karatasi. That is not your portion. So this is what I was saying, that our God is not a user. Bwana Yesu asifiwe sana. Our God is not a user. Mungu anaona zile sacrifices zote umefanya. Mungu anaona vile ambavyo umefunga, vile ambavyo umekaa katika maombi, vile ambavyo umenenda katika njia yake. Anaona vile ambavyo umekuwa katika makubaliano. Si Biblia inatuambia kwamba chochote mtakachokubaliana hapa duniani hata mbinguni kimekubaliwa. So Mungu ameona makubaliano ambayo umefanya. God has seen you hanging in there. Mungu ameona ukimwambia kwamba Baba, sitoki hapa mpaka unifanyie kitu. He's not a user. Hiyo haiwezi kaenda bure. Haiwezi kaenda bure. Excuse me. Na ndio maana juzi tukawa tunaangalia neno matamshi ya Daudi katika Zaburi 37, 25 pale 26, Daudi akisema, nimekuwa kijana, sasa hivi mimi nimekuwa mzee, lakini sijaona mwenye haki wa Mungu akiachwa, hata watoto wake sijaona wakiombaomba mikate, nimeona wakiwa wamebarikiwa. Hii inakuambia nini? Inakuambia kwamba kuna baraka katika kukaa katika uwepo wa Bwana. Kuna baraka katika kujificha and making God your refuge. Kuna baraka. It is never in vain. So I want to remind you, tumeingia katika mwezi wa 10. Ninajua mwaka huu umeshikilia pale. Ninajua umeshikilia neno. Najua umekuwa hapo ukifanya Galilea declaration. Na najua tumeshikilia pale. Usichoke.
The Lord is going to manifest. It is going to rain, heavy rain, divine rain. The Lord is going to confirm himself. He's going to confirm his word. He's going to manifest himself kwa njia kubwa. Kwa hivyo mwanaligi, usichoke, usichoke, na ujue vizuri kuna faida, kuna baraka katika kukaa katika uwepo wa Bwana. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neema ya Bwana itakuwa kubwa juu ya maisha yako. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mwenyezi Mungu ataendelea kukupatia ufunuo, na naomba ya kwamba you're going to hang in there. Hautadanganywa, hatutadanganyika na yule mwovu shetani. Ninaomba katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu akakunyeshea mvua ya baraka, lile neno ambalo umekuwa ukishikilia, may the Lord manifest in a mighty, mighty way, and you're not going to be ashamed. Watu hawatakuangalia na kusema ya kwamba ehe, ako wapi Mungu wake? Ako wapi Mungu wake? Mungu hatakubali ifikie pale, na wataibika. Wale wakuuliza hivyo wataibika, because it is not in vain. It is not in vain to walk with the Lord. Stay put mpaka Galilaya. GodIsNotAUser. God bless you, na tukutane Galilaya. Amen.